Hii ni Baba Sam the King Tanzania TV channel inayokuletea simulizi za kusisimua, ikiwemo za kuchekesha, simulizi za kuhuzunisha na nyinginezo za kusikitisha. Pia chaneli hii hukuletea makala mbalimbali ambazo ni makala za kijamii pamoja na maisha kwa ujumla. Na sasa tunakuletea makala fupi zinazoitwa This is Tujadiliane.
Ambazo zitakuwa zinaletwa na Anko
Mijadala hapa. Nitakuwa nikikuletea makala mbalimbali.
Usisahau kusubscribe channel iliyoandikwa Baba Sam the King Tanzania TV channel ili ujifunze mambo mengi. Hii ni channel yako Mtanzania, na hii ni makala ya This is Tujadiliane. This is Tujadiliane.
Swadakta, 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 mpenzi mtazamaji wa Baba Sam the King Tanzania TV channel. Leo tena tumerudi tena eh? Leo nimekuja na jambo gani anko Mijadala? Bado niko pale pale katika kumwangazia mwanamke pamoja na mwanaume. Leo hili jambo nililokuja nalo kidogo linatuchanganya. Nadhani hata wewe ulipo mtazamaji unachanganyikiwa juu ya swala kama hili. Na jambo lenyewe ni lipi basi ambalo naliwaza leo? Tumekuwa tukiona mara nyingi kama endapo ukitembea moja kwa moja kwenda ukakutana na mwanamke ambaye tayari ameshaumizwa katika mapenzi. Unajua kuumizwa katika mapenzi, yaani maana yake ameachwa na kuachwa na kuachwa. Pengine wanaume wote waliokuwa wakimuoa walikuwa na vurugu za ajabu. Sasa ukikutana na mwanamke kama huyo ukamuuliza, vipi, uko tayari kurudi kwenye ndoa? Anakwambia hapana, kwa sababu wanaume wa siku hizi hawaoi, kazi yao ni kuchezea. Yaani wanaume hawa utakuta wanawalaumu kweli kweli, analaumu wanaume. Umeona? Sawa, hilo tunakubali. Na vile vile ukienda kwa wanaume ni hivyo hivyo, ukakuta mwanaume ambaye ameteswa sana kimapenzi, moja kwa moja ukijaribu kumuuliza, je, uko tayari kujiingiza katika mapenzi? Anakwambia hivi, mimi kiukweli siwezi kujiingiza kwenye mapenzi kwa sababu wanawake siku hizi hawataki kuolewa kabisa. Yaani wanawake, ataanza kukuambia sasa, wanawake wamefanya hiki na hiki na hiki. Yaani wanawake hawafai kabisa. Yaani mapenzi, yani mimi nayachukia. Yaani mimi siwezi kabisa kujiingiza kwenye mapenzi. Yaani mimi siwezi kabisa kuoa kwa sababu siku hizi wanawake wa siku hizi hawaoleki. Na mwanamke ukienda kwake analaumu hivyo hivyo yule ambaye ameshawahi kupitia mikiki mikiki ya kindoa pamoja na mapenzi. Sasa tunajiuliza, je, kati ya mwanamke na mwanaume ni akina nani ni maarufu kwa kuharibu ndoa zao? Je, ni wanaume au ni wanawake? Je, mwanaume unapokuwa unamlaumu mwanamke kwamba siku hizi wanawake hawawezi kuoleka kabisa, yani huwezi ukaoa, wanawake wa siku hizi hawaolewi, wanawake wa siku hizi wanakuja kujaribu. Je, una uhakika kwamba mwanamke ndiye ambaye ni kinara wa kuharibu mapenzi? Kwamba huwezi ukarudia tena kuoa kwa sababu wanawake wa sasa hivi hauwezi ukaoa kwa Kwa sababu wanawake wa sasa hivi wanakuja kutesti maisha, lakini hawako tayari kuolewa kama namna jinsi ambavyo inatakiwa. Je, una uhakika huo? Mwanamke, unapomlaumu mwanaume kwamba hey, yani wanaume wa siku hizi hamna kabisa. Wanaume wa siku hizi kwanza hawaoi, siwezi kujiingiza kwenye mapenzi kwa sababu yani mimi nitakuwa ni wa kuolewa na kuachwa. Hapana, nimeona tu niishi tu niwe single mother. Ndio maana siku hizi ukiangalia masingle fathers na masingle mothers ni wengi kweli, kwamba unaweza ukakuta hata mwingine mwanamke ameshapitia kwenye ndoa akapata mateso akaachwa, akaumia sasa kwa sababu aliyekuwa amemwacha ni mtu ambaye alikuwa anampenda sana, lakini anakuja kusikia anaenda moja kwa moja mpaka kwenye ndoa zingine za watu wengine. Akikutana na mwanamke ambaye ameolewa anaanza yani akimsimulia tu jambo kidogo, yani kwa kweli mume wangu jana alinipiga kabisa, sijui kwa nini mume wangu siku hizi amekuwa akinionea. Unakuja kusikia hey, shoga yangu mimi huwa nakwambiaga, yani wanaume siku hizi hawaoi. Mimi unaweza ukaniambia eti mimi niolewe? Ndio maana mimi yalinishinda dada, nikaamua kuacha. Wanaume wa siku hizi hawaoi. Yaani bora tu ukakaa mwenyewe, ukakaa tu kama kisingle mother. Yaani ukikaa unakuwa na amani. Anaanza kumshawishi. Mwisho wa siku, kwa wale ambao niseme kwamba hawafikirii na niseme wana akili fupi, kwa sababu kidogo unakuta vile vishawishi vinawagusa kabisa, kwa sababu anaona anapitia mateso kwenye ndoa yake. Mwisho wa siku anaenda anaanza kufanya timbwili ili na yeye aweze kubaki kuwa single mother. Na wanaume wako hivyo hivyo. Siku hizi mke wako anakusumbua. Mimi nakwambia siku hizi wanawake hawaolewi. Si unaona mimi nilishabaki kuwa single father. Unaona kitu kama hiki? Nyinyi ambao mnaendelea kuoa, mnaongeza mastresi, mtakuwa na mastresi mpaka lini? Achana tu na huyo mwanamke. Mwisho wa siku yule mwenye akili fupi wa kupokea vishawishi kwa ukubwa, mwisho wa siku anapokea vile vishawishi na hatimaye anaachana na mke wake. Sasa licha ya kuwapatia dondoo kwa ufupi kwa namna hiyo ambavyo mitaani haya mambo yanasumbua, ndipo hapo mtazamaji nimekuuliza, je, wewe unahisi ni nani ambaye anaharibu ndoa yake? Je, atakuwa ni mwanamke ndio anaharibu sana au ni mwanaume? Maana pande zote zinakinzana. Wanawake siku hizi huwezi ukawaoa. Wanawake wa siku hizi hawaoleki. Yaani hawawezi kabisa kuolewa. Siwezi kujiingiza kwenye mapenzi na mwanamke. Sasa hivi masuala mimi ya mapenzi hamna kabisa, bora nikabaki kuwa single father. Wanaume wa siku hizi hawaoi. Wanaume wa siku hizi yani ni kazi yao ni kuchezea tu. Bora hata nilivyobaki single mother. Sasa je, mpenzi mtazamaji, tumlaumu nani juu ya hawa watu? Ni nani ambaye anafanya mambo yasiweze kwenda sawa? Okay, kama ilivyo kawaida, tupia komenti yako kwenye WhatsApp namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15, au unaweza ukatufuata kwenye ukurasa wetu wa Facebook ulioandikwa Baba Sam the King Tanzania. Pia ukatuachia komenti yako hapa hapa kwenye Baba Sam the King Tanzania TV channel, utakuwa umefanya unyama. E bwana, siwezi nikaondoka hivi hivi kama ilivyo kawaida yangu. Stefano Laurent Mtata, appreciate you. Mwalimu Fanuel wa huko Nyakanazi Biharamulo, shout out to you. DJ Sharif, the unique DJ ambaye ni DJ kwa wasioona au kwa watu wenye ulemavu wa kutokuona. Huyo ndo anasumbua sana. E bwana, tunashukuru sana kwa kuendelea kufuatilia. Wakati uliopita nilimsahau. Kuna dada mmoja anaitwa Shafiga, anapatikana maeneo ya Magomeni kanisani pale. Shout out to you dadangu. Endelea kufuatilia Baba Sam the King Tanzania TV channel. Baba D Deogratias Elias Naali. Pande za huko ulipo, thanks my brother. Endelea kufuatilia Baba Sam the King Tanzania TV channel kuanzia makala zake mpaka na simulizi ambazo zinatolewa humu.
E bwana, niwashukuru wale wote ambao mmeweza kujoin na kuwa nasi, mmesubscribe channel yetu ya Baba Sam the King Tanzania TV channel. Mwenyezi Mungu awabariki na awalipe na awasikie maombi yenu yote ambayo mnayaomba. Mimi kwa leo nina sign out. Sasa kama ilivyo kawaida, siwezi kusign out hivi hivi, lazima tuwapashie na pia tuwape zawadi yao wale ambao waliojiunga na chaneli yetu ya Baba Sam the King Tanzania TV channel. E bwana, tunapasha namna hii, then tunaanza kuhesabu ili tuweze kuwapa zawadi yao. Mimi ni Anko Mijadala, kwaherini, lakini siondoki hivi hivi. Tuanze kwanza, 1, 2, 3.
This is Tujadiliane. Je, wewe ni shabiki wa Hasdi 02 Baba Sam the King? Kama ni shabiki yake na unapenda aweze kufanikiwa, chukua simu yako ambayo ni smartphone, ingia kwenye YouTube, andika simulizi ifuatayo: Nitaacha Kuombaomba Lini. Itakapokuja itakuja na chaneli iliyoandikwa Baba Sam the King Tanzania. Subscribe, like, comment. Utakuwa umemwezesha Baba Sam the King ili na yeye aweze kufanikiwa. Ewe mshabiki wa Hasdi 02 Baba Sam the King, fanya hivyo ili uweze kumsapoti. Sapoti vipaji vya Tanzania. Kwa maoni na ushauri tumia namba zifuatazo: 0752732515. Mungu awabariki wote. Shabiki wa simulizi za Hasdi 02 Baba Sam the King. Mwenyezi Mungu awabariki kwa upendo mlionao.